So we just come to see whether the hospital is doing the right, it's taking good care of them. Yes.
Kiongozi wa upinzani Kenya Raila Odinga sasa anataka waathiriwa wa mlipuko wa gesi ya Embakasi jijini Nairobi wapewe fidia ya shilingi 500,000 kila mmoja na serikali. Amesema fidia hiyo itawasaidia waathiriwa kuanza maisha upya baada ya mkasa huo wa Alhamisi usiku.
Tunasema tunataka kila jamii hapa ipewe ridhaa ya shilingi 500,000, 500,000 kila jamii. Hiyo nitawezesha hawa watu kwenda kuanza maisha mapya. 500,000 for each and every family. Na hiyo sio kitu kikubwa sana. Hiyo itasaidia. Mimi naambia Bwana Ruto, wewe mwenyewe ni rais, angalia hii maneno, hakikisha kwamba kila jamii hapa imepata shilingi 500,000. Alafu hawa jamaa kwa sababu manyumba zao zimechomeka, zile affordable houses ambazo ziko tayari wapelekwe pale. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Wangapi naunga mkono? Nione mkono hapa. Asanteni sana.
Huku akishutumu serikali kwa uzembe, Odinga alisema ajali hiyo ingeweza kusitishwa ikiwa sheria na kanuni zote zingefuatwa. Ametaka hatua kali kwa mujibu wa sheria kuchukuliwa kwa watakaopatikana walizembea kazini pamoja na walioidhinisha mradi huo wa kupakia gesi.
Hii ni kuhatarisha maisha ya watu ambao wanaishi hapa, hii yote ni hii yote. Ni hatari sana, maana hii ni bomb. Moto ikianza namna hiyo, kwanza inabeba hiyo gasi kwenye upepo na inafuata hiyo gasi, hiyo gasi sasa kule inaanza kuwaka na moto inarusha namna hii. Sasa ile na ile masilinda ndogo ndogo zinatoka kama mabombu. Kimbia pale namna hii. Hii ni hatari sana. Hii ni kusema jamaa yenyewe alipanga maafa ya watu hapa. Kitendo kama hichi mpaka ilaniwe vikali. Kuna viungo vya serikali ambavyo vimepewa jukumu ya kuhakikisha kwamba maisha ya binadamu imeangaliwa. Kuna viungo katika serikali ambayo inaitwa Factory Inspectorate Department ya serikali. Ingine ni EPRA, ambayo vile vile wana jukumu ya kufanya. Watu wengi wamelala kwa kazi, wamelala kazini, wanangorota na wananchi wako kwa hatari. Kwa hiyo hao wote natakana wachukuliwe hatua vikali. Kama ingekuwa ni serikali ya Azimio, mambo ingekuwa tofauti sana. Lakini hii ni sababu ya uzembe wa serikali ya Kenya Kwanza. Wameshindwa na kazi. Manake hapa wakati inatakana hatua ilikuwa tayari ishachukuliwa. Wanaambia wanafanya uchunguzi. Hii uchunguzi haitaki ichukue zaidi ya masaa 48. Tayari unajua makosa iko wapi, nani na nani na nani. Mimi nilisikia ati jamaa ati anaenda kwa polisi, ati yeye amesurrender. Jamaa angekuwa ameshikwa kitambo mbeleni huko na hatua ichukuliwe. Mimi najua ya kwamba huyu jamaa atatoa pesa tu. Watu wamekufa, watu wamekufa. Hiyo maisha hao jamaa ni kama maisha ya ng'ombe tu. Ni kitu ya kusikitisha sana. Yale ambayo wanasema yote ni maneno matupu tu.
Raila alisema hayo alipowatembelea wahanga wa mlipuko wa gesi eneo la Embakasi jijini Nairobi pamoja na hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta ambapo baadhi ya waathiriwa wanaendelea kupata matibabu. Katika ziara yake, Raila na viongozi wengine walitoa mchango wao wa shilingi milioni 3.
We have produced 3 million shillings, which we are sharing with all the victims here. We are urging the national government to come in and also make contributions. Most of these people have lost their livelihoods. So they have also lost their houses. So the government should try to find shelter for these people. I said it there before and I want to repeat again. There's already Affordable housing scheme that has been completed. Let these people be the first beneficiaries and tenants of that scheme. So we urge Mr. Ruto to come out and act instead of just shouting at the State House. Thank you very much.
Takriban watu 6 walikufa wakati kiwanda cha gesi katikati ya nyumba ya makazi kilipolipuka Alhamisi usiku na kuwaacha zaidi ya wengine 300 kujeruhiwa vibaya. Mumiliki wa kiwanda hicho Derrick Kimathi na maafisa watatu kutoka mamlaka ya kitaifa ya kusimamia mazingira NEMA wanaoshtakiwa kwa kumpa leseni walikamatwa na kufikishwa mahakamani Jumanne, lakini hawakusomewa mashtaka yoyote. Kevin Sewe, Mwanzo TV.